Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu ambako pia muda huu nitakupatia taarifa au ripoti kuhusu chanzo cha vita ya Urusi na Ukraine ambayo ilianza mwaka 2022 ambako sasa ni takriban miaka 3 imekwisha, na huu ukiwa ni mwaka wake wa nne tangu kuanza mnamo Februari ya mwaka 2022. Karibu sana muda huu ambako pia nitakupatia baadhi ya sababu kuu tano ambazo pia zimekuwa kama chanzo mama cha vita ya Urusi na Ukraine ambayo imekuwa ikishika kasi zaidi, ambako pia kiongozi kutoka nchini Marekani Bwana Donald Trump amekuwa akipambana zaidi kusuluhisha mzozo huo, ambao pia amekuwa akifanya mkutano na viongozi wa nchi hizo, na maanisha Vladimir Putin, rais wa Urusi, lakini pia Volodymyr Zelensky ambaye ni rais wa Ukraine. Basi kama ufahamu, karibu sana nikufahamishe chanzo mama au chanzo kikuu cha sababu tano ambazo nitazungumzia zikiwa kama visababishi vya vita hiyo. Pia katika kila sababu nitakupatia uchambuzi kiundani kabisa. Cha msingi na kukumbusha kwamba unaweza ukabonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Vita kati ya Urusi na Ukraine ambavyo viliweza kulipuka kwa ukubwa kabisa Februari 24 ya mwaka 2022 ni moja ya migogoro mikubwa zaidi barani Ulaya tangu vita kuu ya pili ya dunia, ingawa vita hivi vimeonekana kama uvamizi wa ghafla wa Urusi, ambako pia ukweli ni kwamba vimekuwa vikichochewa na sababu nyingi za kihistoria, kisiasa, kiusalama na kiuchumi. Na ili kuelewa vyema chanzo chake ni muhimu pia kuchunguza historia ya uhusiano wa mataifa hayo mawili, na maanisha Urusi na Ukraine, lakini pia mazingira mapana ya kimataifa. Sababu ya kwanza ambayo nitazungumza au nitakufahamisha ikiwa ni kama sababishi katika vita hiyo ni kuhusu sababu ya historia ya kihistoria na utambulisho wa kitaifa, ambako katika sababu hii inaelezwa kuwa mizizi ya mgogoro wa Urusi na Ukraine inarudi karne nyingi nyuma, hasa katika historia ya dola ya Kiev Urusi ambayo inachukuliwa kuwa chimbuko la mataifa yote mawili, yani Urusi na Ukraine, ambako Urusi kupitia viongozi wake wa kisiasa na wa kiroho imekuwa ikisisitiza kwamba Ukraine na Urusi ni watu wa moja wanaoshiriki historia, lugha, dini, yani Orthodoxy na mila, ambako rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin mwenyewe mara kadhaa ametoa madai ya kwamba Ukraine si taifa huru bali ni sehemu ya ulimwengu wa Urusi, ambako baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti mnamo mwaka 1991 Ukraine ilitangaza uhuru wake. Hata hivyo, hatua hiyo pia ilionekana na Kremlin, yani ikulu ya Urusi, kama kupoteza sehemu muhimu ya historia na ushawishi wake, ambako kwa miongo mingi Urusi imekuwa ikiona Ukraine si tu kama jirani bali kama sehemu muhimu ya utambulisho wake wa kitaifa. Kwa upande mwingine, wananchi wengi wa Ukraine pia wamekuwa wakijitahidi kujitambulisha kama taifa huru lenye haki ya kuamua mustakabali wake. Harakati za lugha ya Ukraine, utamaduni na historia huru zimekuwa zikisukuma mbali wazo la umoja wa kihistoria ambalo lilidaiwa na Urusi. Hali hii pia ya mvutano wa utambulisho kati ya wale wanaotaka kudumisha uhusiano wa karibu na Urusi na wale wanaotaka kujitanua zaidi kuelekea magharibi imekuwa chanzo kikuu cha mgongano baina mwa nchi hizo, ambako pia mpaka sasa inachukuliwa hii ni kama chanzo cha vita baina mwa nchi hizo, na maanisha Urusi pamoja na Ukraine. Sababu ya pili ambayo ninaweza kuzungumzia pia ni masuala ya kijiografia pamoja na usalama, ambapo katika sababu hii ikiwa kama sababu ya pili kwa upande wangu ambao naweza nikazungumzia kama chanzo ni masuala ya usalama wa kijiografia, ambako Ukraine ni taifa lenye nafasi ya kipekee kijiografia, ikiwa katikati ya Ulaya Mashariki na ikiwa ukanda wa bafa kati ya Urusi na Ulaya Magharibi. Kwa karne nyingi, ardhi ya Ukraine imekuwa uwanja wa mapigano ya nguvu kubwa kutoka kwa dola ya Kirusi, Austria Hungary, Poland hadi Ujerumani wa Nazi. Urusi pia imekuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu uwezekano wa Ukraine kujiunga na NATO ukiwa kama umoja wa kijeshi wa Magharibi, na tangu kuanzishwa kwa NATO mwaka 1949 Urusi imeiona kama tishio kwa usalama wake. Upanuzi wa NATO kuelekea mashariki, yani Poland, Hungary, nchi za Baltiki, ulionekana kama hatua ya kuizingira Urusi, wakati Ukraine ilipoonyesha nia ya kushirikiana kwa karibu na NATO na Umoja wa Ulaya. Kremlin iliona kitendo hicho kama mstari mwekundu usiovukika. Kwa mtazamo wa Urusi, ilichukulia kuwa Ukraine ikiwa mwanachama wa NATO ingeipa Magharibi uwezo wa kuweka silaha na vikosi karibu na mpaka wake, hali ambayo ingehatarisha usalama wa kitaifa wa nchi hiyo. Kwa upande wa Ukraine pia, kuhusu kujiunga na mataifa ya NATO kulionekana kama njia ya kujilinda dhidi ya tishio la Urusi, hasa baada ya uvamizi wa Crimea mwaka 2014. Hivyo basi mvutano huo wa usalama kati ya Ukraine ikivutwa na Magharibi na Urusi au ikitaka kuzuia hatua hiyo umechochea sana vita baina mwa nchi hizo. Sababu ya tatu ambayo naweza nikazungumzia kuhusu chanzo cha vita Urusi na Ukraine ni uvamizi na udhibiti wa Crimea mwaka 2014. Moja ya hatua muhimu zilizopelekea mgogoro wa sasa ni uvamizi wa Urusi na rasi ya Crimea mwaka 2014 baada ya maandamano makubwa ya umma nchini Ukraine yanayojulikana kama Maidan Revolution yaliyomwondoa madarakani Rais Viktor Yanukovych ambaye alikuwa na msimamo wa kirafiki na Urusi, ambapo Urusi ilihisi kupoteza ushawishi wake kwa Kiev. Kwa haraka Urusi ilituma wanajeshi wasiojulikana, yani Green Men, katika ukanda wa Crimea na kuandaa kura ya maoni isiyo na uhalali wa kimataifa ambapo walidai wananchi wengi walipigia kura kujiunga na Urusi. Hatua hiyo pia ilisababisha Ukraine na mataifa mengi duniani kuituhumu Urusi kwa uvamizi na ukiukwaji wa sheria za kimataifa, huku Crimea ilikuwa muhimu kwa Urusi si tu kihistoria bali pia kimkakati kwa sababu ni nyumbani kwa kituo cha kijeshi cha Black Sea Fleet kilicho huko Sevastopol. Baada ya kuimeza Crimea, Urusi pia iliweza kuunga mkono vikundi vya waasi katika maeneo ya mkoa wa Donetsk na Luhansk, yani Donbas, mashariki mwa Ukraine, na mvutano huo wa kudumu ulisababisha vifo vya maelfu ya watu na kuibua mzozo wa muda mrefu uliotengeneza mazingira ya uvamizi wa mwaka 2022. Kwa maneno mengine, yani 2014 ilikuwa hatua ya kwanza ya vita ya Urusi na Ukraine, na mwaka 2022 ikawa mwendelezo wa hatua hiyo. Mpaka sasa pia nchi hizo zinaendelea katika mzozo huo. Sababu ya nne ni kuhusu masuala ya kisiasa ya udikteta wa ndani ya Moscow. Vita pia vinaelezwa kutokana na hali ya kisiasa ya ndani ya Urusi, huku Rais Vladimir Putin ameiongoza nchi kwa zaidi ya miongo 2 na amekuwa akitumia siasa za utaifa na nguvu za kijeshi kudumisha mamlaka yake nchini humo, ambako pia kwa muda mrefu serikali ya Putin imekabiliwa na changamoto za kiuchumi, maandamano ya wananchi na shinikizo la kimataifa. Kwa kuzua vita dhidi ya Ukraine, Putin alijaribu kuimarisha uhalali wake wa kisiasa kwa wananchi wa Urusi. Alilenga kuonyesha kuwa yeye ndiye kiongozi pekee anayeweza kulinda heshima, historia pamoja na usalama wa Urusi, ambako kwa kufufua hadithi ya Urusi kubwa na kupinga Magharibi, Kremlini imeweza kutumia propaganda za kitaifa kuhamasisha wananchi na kuzima upinzani wa kisiasa wa ndani ya nchi hiyo. Hata hivyo, siasa hiyo ya udikteta na upanuzi wa kieneo imepingwa vikali kimataifa na kusababisha vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Urusi. Hali hiyo pia imeonyesha jinsi siasa za ndani ya Urusi zilivyoshirikiana na siasa za kigeni katika kusababisha vita vya sasa. Sababu ya tano ambayo inatajwa kuwa kama chanzo mama katika vita hiyo ni maslahi ya kiuchumi na rasilimali. Katika sababu hii ya tano ni kuhusu maslahi ya kiuchumi, hasa kuhusu nishati na udhibiti wa rasilimali, huku Ukraine imekuwa njia muhimu ya kusafirisha gesi asilia ya Urusi kuelekea Ulaya.
Kwa miongo kadhaa, mabomba yanayopitisha au yanayopita Ukraine yamekuwa chanzo kikubwa cha mapato kwa Kiev na njia ya Urusi kudumisha ushawishi wake barani Ulaya. Kwa upande mwingine, Urusi pia imekuwa ikihofia kupoteza udhibiti wa njia hiyo ya nishati, hasa pale Ulaya ilipoanza kutafuta vyanzo mbadala vya gesi na mafuta. Ukraine pia ilikuwa ikiwa karibu na Umoja wa Ulaya pamoja na NATO, ingeweza kuondoa nafasi ya Urusi kama muhimili wa nishati. Zaidi ya hayo, ardhi ya Ukraine ni yenye rutuba sana na mara nyingi huitwa ghala la nafaka la Ulaya. Udhibiti wa maeneo hayo pia unatoa faida kubwa ya kiuchumi. Hali hiyo imechangia Urusi kuona Ukraine si tu kama jirani, bali pia kama chanzo cha mali na rasilimali. Na mwisho kabisa ambacho naweza nikahitimisha kwenye sababu tano ambazo nimekupatia zikiwa ni kama chanzo mama cha vita Urusi na Ukraine. Zipo nyingi, lakini pia hizi ni baadhi ya sababu ambazo naweza nikazungumzia ambazo pia zinachukuliwa kama chanzo kikubwa cha vita Urusi na Ukraine. Naweza nikasema kwamba kwa jumla chanzo cha vita ya Urusi na Ukraine hakiwezi kuelekezwa kwenye sababu moja tu, kwani ni mchanganyiko wa historia ndefu ya utambulisho, hofu za kijiografia na usalama, uvamizi wa Crimea na mzozo wa Donbasi, siasa za udikteta ndani ya Urusi pamoja na maslahi ya kiuchumi. Kila moja ya sababu hizi imechangia pia kwa namna tofauti, na zikiwa pamoja basi ndizo zilizosababisha mlipuko mkubwa wa vita tangu mwaka 2022 hadi sasa. Pia vita hivi si tu changamoto ya kikanda, bali pia vina athari za kimataifa, kwani vimebadilisha kabisa siasa za dunia na kusababisha mfumuko wa bei wa chakula na nishati na kuibua mjadala mpya kabisa kuhusu nguvu ya magharibi na mashariki. Kwa hivyo kuelewa sababu tano kuu hizi ni hatua ya kwanza kuelewa kiundani kabisa au kwa undani kuhusu mzozo huu unaoendelea na unaobadilisha historia ya karne ya 21, ambapo tangu anze pia Rais wa Marekani Donald Trump amekuwa akipambana zaidi kumaliza mzozo huo tangu aingie madarakani mnamo Januari 20 ya mwaka 2025. Hivyo basi taarifa zaidi na kusihi tu ya kwamba endelea kunifuatilia kila siku hapa hapa. Taarifa zote utakuwa unazipata kutoka vita ya Urusi na Ukraine, lakini pia kimataifa zaidi, na kusihi tu ya kwamba hakikisha unanitembelea kila siku kufahamu mengi zaidi.